Natumaini kwamba kwanza kwenye swala la mguu naamini unaendelea vizuri kabisa.
Namshukuru Mungu. Kwenye mguu naendelea vizuri. Ni service tu ndogo ndogo ambazo huwa nazifanya. Kama sasa hivi nakaa ndani, lakini unakumbuka 2018 nilinunuliwa mguu na wananchi tuseme na rais pia. Miguu kawaida huwa kila baada ya muda fulani hivi mwaka au miezi 6 kuna service unatakiwa ufanye. Kwa sasa nilinunua mguu wa bei ghali kidogo. Mguu kwa milioni 18 ndo kwa mara ya kwanza nilivaa mguu wa bei kubwa. Tofauti na hiyo ya nyuma ilikuwa milioni 4, milioni 5, milioni 2, milioni. Kwa hiyo ina maana wenyewe hata hiyo service yake kidogo iko vizuri. Hivyo kwa hiyo ulifika wakati wa hivyo, nafikiri kwa toka mwaka juzi. Yeah. Ilikuwa toka mwaka juzi ulikuwa unatakiwa ufanyie marekebisho au mabadilisho. Hivyo, yani upo na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu basi taweza kufanyia marekebisho.
Labda kwa hivi sasa nini ambacho hasa kinakutatiza?
Tatizo langu kubwa la kwanza mifupa. Yaani mifupa yangu, sio mifupa na misuli, ni kama vitu ambavyo havina ile nguvu sana. Kwanza nimepata ajali nyingi. Yaani ajali nyingi nafikiri zimeniumiza sana kwenye mifupa. Pili nimekula sana painkiller sana, unaelewa. Alafu cha tatu ni ile kwamba sijui nilikuwa nimezaliwa hivyo, mifupa haina nguvu na misuli. Kwa hiyo hii imekuja kuanza kusumbua. Baada ya kupata ajali nilikuwa napata maumivu ya mifupa tu. Baadaye kabisa ile 2017 mwishoni mpaka 18 nikaanza kupata maumivu ya misuli kiasi kwamba nilikuwa silali. Mimi kwa siku yani masaa 24 naweza nikalala kwa lisali moja tu. Yaani hapo tena kwa kujilazimisha au kwa kula dawa ya usingizi ndo nalala. Lakini ilikuwa ni mtu ambaye ndani ya miezi 5 au 6 silali. Yaani kama sio mtu, kiasi kwamba ninachokiona mimi pale ni maumivu tu basi. Kwa hiyo tatizo la kwanza ni hilo. La pili na pressure ya kushuka. Lakini hii pressure ya safari hii kidogo ilikuwa haieleweki, sijui ni mbaya zaidi kwa sababu ilikuwa ikinijia mimi nazimia, natoa mapovu kama mtu ambaye anataka kufa. Kwa hiyo naweza nikapoteza fahamu, yani sijui kinachoendelea hata masaa mawili matatu ndo nakuja kupata tena ile watu wanahangaika, mara maji, mara maziwa, mara sijui kahawa, mara kitu gani, yani ili mradi nirudi vile. Na nikishazinduka simjui mtu yoyote. Wallahi lazima simjui yoyote aliokuwa pale. Kwa hiyo mtu paka ananiambia mimi fulani, ndo unajua kumbe we fulani yeye, lakini hivyo naweza nikamwambia toka, usisimame mbele yangu, toka toka, yani hivyo, kwa sababu nakuwa sijui inatokea nini, yani inakuwa kama hivyo na namna hiyo. Sasa hivi ni kila kitu chochote, yani kitu kinaitwa chakula nikitia tu tumboni haifiki hata dakika 10 naanza kusikia maumivu makali, yani nazunguka tu nyumba nzima. Kwa hiyo wakati mwingine hata naogopa kula. Yani ikifika wakati ule wa kula nitajizungusha ili mradi tu nisile, kwa sababu naogopa ile maumivu. Kwa hiyo niko kwenye hali hiyo sasa hivi, yani kwamba kila kitu ninachokitia tumboni lazima niumie. Lakini naendelea kuvumilia kwa sababu natumia dawa. Kwa hiyo na niko chini ya maangalizi kwa hiyo miezi 3. Kwa hiyo ina maana naweza kuvumilia hili mpaka nione ndani ya miezi 3 kama hii hali itapotea au kabla ya miezi, kwa sababu bado natumia dawa.
Hello, habari. Dr. Fyumagwa kutoka Tanlink Medical Tourism Agency. Niko katika nchi ya Tunisia katika kufuatilia ya matibabu ya wagonjwa wetu, na nimetoka katika idara muhimu sana ya nuclear medicine, na kama unavyoona nipo katika chumba cha mashine maalum inayoitwa PET scan. Hii ni positron emission tomography, ni moja ya mashine muhimu sana kwenye ugunduzi wa matatizo ya saratani. Ili daktari aweze kujua kansa iko katika stage gani, lazima hii mashine uweze kupitia hapa kupimwa ili uweze kupangiwa matibabu maalum. Kwa niseme kwamba Tunisia ni moja ya nchi ambayo inaendelea kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kwa yeyote ambaye ana changamoto yoyote, unaweza kuwasiliana na Tanlink Medical Tourism Agency ikiwa Tunisia. Huduma zote za kibingwa na teknolojia zote unazozifahamu katika sekta ya afya zinapatikana. Karibu sana.